Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha sana katika chaneli hii ambayo tutakuwa tukirusha masomo mbalimbali pamoja na nyimbo. Ninayekualika leo naitwa Balagomwa Masunzu. Karibu sana. Bila kusahau, naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuweze kujumuika pamoja katika masomo haya. Ndugu mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati, naomba nikukaribishe katika somo la kwanza kabisa ambalo linajulikana kama Yajue maagano yanayoweza kukufunga na jinsi ya kuyavunja. Ndugu mpenzi mtazamaji, somo hili limegawanyika katika vipengele 7, lakini kwa siku ya leo tutaangalia kipengele kimoja ambacho kimejikita kwenye maana ya agano na mambo yanayokamilisha agano. Agano ni nini? Agano ni patano kati ya pande mbili au zaidi linalozifunga pamoja juu ya jambo fulani. Au agano ni makubaliano kati ya pande mbili au zaidi juu ya jambo fulani. Agano linakamilishwa na mambo matano. Jambo la kwanza ni wahusika wa agano. Jambo la pili ni sababu ya kufanya agano. Jambo la tatu ni eneo au venue, maana si kila eneo linafaa kwa kufanyia agano. Na jambo la nne ni sadaka au kafara. Na jambo la tano ni maneno au masharti ambayo hayapaswi kuvunjwa. Na endapo masharti hayo yatakapovunjwa na upande mmojawapo kati ya pande zilizoingia kwenye maagano, madhara kama mauti, magonjwa, umaskini, majanga, utasa na mengine kama hayo huweza kutokea. Agano ni kifungo cha kiroho ambacho kinaleta matokeo mpaka kwenye ulimwengu wa mwili. Maana mambo mengi tunayoyaona katika ulimwengu huu wa mwili au ulimwengu wa nyama ni matokeo ya yale yaliyofanyika au yaliyotokea katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika ulimwengu huu kuna watu wengi sana ambao wamefungwa na maagano au wamefungwa na nguvu za maagano, hasa maagano ya nguvu za giza. Na wengi wao hawajui waliingia vipi. Yawezekana waliingizwa na wazazi wao waliopita, wao wenyewe au ndugu jamaa na marafiki walipokuwa wakifanya matambiko. Kwa hiyo wanajikuta wakiishi kwenye vifungo vya nguvu za giza bila kujua. Wao wanadhani ni hali ya kawaida, kumbe ni vifungo vya maagano ya nguvu za giza. Ndiyo maana neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa neema ya kipekee Mungu ameleta masomo haya kupitia chaneli hii ili kuweza kukupa ufahamu wewe ndugu mtazamaji, kujua kama umefungwa na maagano ya nguvu za giza au la. Na endapo utatambua au utajua kwamba umefungwa na maagano ya nguvu za giza, basi kupitia chaneli hii tutajifunza jinsi ya kuyavunja maagano hayo, na hatimaye utakuwa huru kabisa kutoka kwenye vifungo vya maagano hayo ya nguvu za giza. Naendelea kukukaribisha sana katika somo lijalo. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuweze kujumuika pamoja katika somo lijalo. Mungu akubariki sana. Amen.